Msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Oh, moyo wangu waumia, nitumie msaada. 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 Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa ajili ya ibada hii, The Voice of Altar, my Father, na ikabidhi mikononi mwako. Tawala Bwana kwa ajili ya kila mmoja, na bariki neno hili tunaposhiriki. Bwana ukapate kunena nasi. Napinga kila madhabahu yote ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, Masoni kitembo, kila madhabahu yote ya baharini, anga zote za Bwana wa majeshi cha kuzimu. Napinga madhabahu zao na anga zao katika jina la Yesu. Na wapiga na upofu Bwana wakachanganyikiwe, watakamata neno hili katika jina la Yesu Kristo. Nafungua watu wao katika mataifa yote Bwana, wakakusikilize kwa sababu ya utukufu wa jina lako Bwana. Ukanitumie nami kama chombo nikapate kuguza moyo wa mtu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini, sema amina. Basi ni furaha yangu kuwa nimeweza kuarifiwa kwamba tumerudi hewani, ijapokuwa sio stesheni zote, lakini kuna zile ambazo tumepata kurudi hewani, ndiposa nimeweza kukuja tuweze kufundishana kwa muda mfupi, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Kwa wale ambao wa Maximum Grace TV na FM, mtatusamea kwa sasa. Mungu akitujalia, itakaporudi hewani, basi pale ile masaa ya jioni, basi tutarudi kufundishana katika neno la Mungu, lakini kwa sasa mtatuwia radhi kwa sababu hatutaweza kuwa hewani kwa hiyo station, na Mungu akubariki akuinue unapokuwa katika mwenye kufuatilia ibada hizi na kutazama vipindi zetu, basi Bwana akubariki. Katika ibada hii nataka kuongea topic kwamba God is our deliverer. God is our deliverer. God is our deliverer. Let us go in the book of Psalms chapter number 72 verse number 12 to number 14. Biblia inasema anamkomboa fukara anayemuomba na maskini asiye na wa kumsaidia. Anamkomboa fukara. Fukara ni yule ambaye muhitaji, na maandiko yanasema kwamba atamkomboa anayemuomba. Kwa hivyo ukiwa ni mtu ambaye muhitaji, muhitaji ni kusema kwamba kuna kitu ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Kuna jambo ambalo unalomwaminia Mungu kwa njia moja au nyingine. Unaweza kuwa unahitaji fedha, unaweza kuwa unahitaji school fees, unaweza ukawa unahitaji chakula, unaweza ukawa unahitaji house rent, unaweza kuwa unahitaji mavazi, unaweza kuwa unahitaji hata mambo ya kawaida katika maisha yako, hata ploti ama gari ama na nini. Kila mmoja anajua kila ambacho anachokihitaji. Basi maandiko inasema kwamba Mungu anamuinua anayemhitaji basi kutoka katika hali ya ufukara ama katika hali ya uhitaji. Na maandiko inasema kwamba yeye anayemuomba. Kwa hivyo ni wewe ambaye unayemhitaji ama uliye na hitaji, basi ukapate kumuomba, na katika kumuomba kwako, basi hapo ndipo Mungu naye anakuja analeta msaada. Wakati mwingine ambapo unakuta kwamba moyo wako umefunjika, moyo wako unakuta kwamba uko chini, lakini nataka nikwambie my brother and my sister katika ibada hii The Voice of Altar, ya kwamba wakati ambapo unapomhitaji na ukawa katika hali ya kumuomba na kumngojea, basi bila shaka God is our deliverer.
Mungu wetu ni mkombozi wetu. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunangojea viongozi ili wakapata kutusaidia, lakini tusisahau ya kwamba anayeweza kutusaidia sisi wote wakiwemo wa viongozi wote, basi ni sisi ambaye Mungu atatuokoa. Bwana asifiwe sana. Maana wote, aliye na fedha na asiye na fedha, kila mmoja kuna hitaji aliyo nayo. Unajua wakati mwingine unakuta kwamba kuna mtu ambaye ako na fedha, lakini kuna hitaji ambalo kunalo labda la kiafya, labda kuna hitaji la kindoa, labda kuna hitaji la kutawala. Bwana asifiwe sana. Lakini tutakapomuomba Mungu, basi maandiko yanasema kwamba na yeye anayemuomba, basi tunapomuomba atatuokoa. Na pale maandiko yanasema kwamba maskini asiye na wa kumsaidia. Kwa hivyo wakati ambapo hauna mtu wa kukusaidia, like let me use as Kenyan today, hatuna watu ambao wanaitwa viongozi wanaweza wakatusaidia kama wananchi, kwa sababu hata ukiangalia bunge ya leo imetekwa nyara, haina majukumu kama bunge, inakuwa inakontroliwa, inaambiwa kila ambacho kinafaa kufanywa. Kama leo sasa wako katika bunge kwa ajili ya bajeti ya 2026 na 2027, lakini licha kwamba wananchi wamesema kwamba hatuhitaji, basi wao wako na jukumu la kupitisha vile mkubwa wao amesema kwa sababu ya faida zao wenyewe. Yesterday I was watching television, nikaona zile fedha ambao wanatumia kusafiri katika mataifa ya nje, starehe tu, kupanda gari tu, kupanda wapande ndege, wasafiri sijui watu waende wapi, lakini the benefit they bring from that outside they go, nobody can explain where it is. Nobody. Kama katika State House they can use more than 1 point billion just a week, just a week, and you are there, my brother and my sister, hauwezi hata ukapata ya kuspend just 1000 per week, hauwezi pata. Bwana asifiwe sana. But kuna wale ambao wana expend more than 1 point billion, 1 point billion, not millions. Kwa hivyo they are not there to help you, you are there to be helped by God. Bwana asifiwe sana. Najua kupiga kura, wacha niingie hapo kidogo, ni haki yako kama Mkenya, lakini kuongwa ndio upige kura sio haki yako, na ndio maana Wakenya mnahangaika kwa sababu mnaongwa ndio mpige kura, mnaingia na ukabila ndio mpige kura mtu wetu. Sasa baada ya mtu wetu, leo hii Kenya yote mpaka wakiwemo Wakale wanateseka, wakiwemo Wakalenjin ambaye mkubwa wao ni wa kwao, wanateseka pamoja nasi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati tutakapoondoa ukabila na tukaondoa kupewa ongo ili tupige kura, tutachagua viongozi. Lakini the moment tunaendelea kuwa na katika hali mambo ya kupewa ongo na kusema mtu wetu, tutaendelea kuchagua wanasiasa na wao kazi yao ni siasa. Maandiko yanasema kwamba anamuinua yule ambaye anayemhitaji. Aliye na hitaji Mungu anamkomboa. Kwa hivyo atakaye tuweza kutukomboa katika hili lindi la umaskini ni Mungu mwenyewe. God is our deliverer, not the leaders will deliver us. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba na maskini asiye na wa kumsaidia. Maskini ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Basi usipokuwa na hiyo mwenye anaweza kukusaidia, uelewe ya kwamba kuna Mungu wa kusaidia. Sio watu husaidia watu, ni Mungu husaidia watu. Na wakati Mungu anasaidia watu, anatumia watu kusaidia watu. Kwa hivyo inabidi kwamba aweke mtu mzigo ili akusaidie, lakini asipoweka mzigo kwa mtu, basi huyo mtu hawezi akakuwa na katika hali ya kuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana, our brothers and sisters. Kwa hivyo nielewe, uelewe ya kwamba Bwana ndiye mkombozi wa maisha yetu. Maandiko yanasema kwa pale verse number 13, anawahurumia watu dhaifu na fukara. Anawahurumia watu dhaifu na fukara. Watu dhaifu, watu wasio na uwezo, watu ambao walio katika hali ya uhitaji. Basi maandiko yanasema kwamba anamhurumia. Kisha anapomhurumia, tusome anasemaje? Anayaokoa maisha yao wenye shida. Anaokoa maisha yao wenye shida. My brother and my sister today, sielewi uko na shida aina gani, lakini Mungu anatuahidi asubuhi ya leo ya kwamba na mchana wa leo na jioni ya leo na usiku wa leo ya kwamba yeye anasaidia mwenye shida. Huenda labda siku ya leo unanisikiliza, uko na shida ya njaa, uko na shida ya mavazi, uko na shida ya ndoa, uko na shida ya school fees, uko na shida ya house rent, uko na shida ya ugonjwa, uko na shida ya aina yoyote ile ambayo uliye naye, lakini wewe unajua shida uliye naye, lakini Mungu anatuambia siku ya leo ya kwamba yeye atatuokoa na atatusaidia katika shida, kwa sababu anatuhurumia katika shida zetu, maana anatuhurumia tulio wadhaifu. Huenda siku ya leo kuna udhaifu ambao uliye naye, kuna unyonge ambao uliye naye, lakini katika hiyo Mungu anasema ya kwamba basi yeye atakuhurumia na ataweza kukusaidia katika shida yako, katika shida yako. When you see me, see me as a testimony, living testimony. Bwana asifiwe sana. Mimi mahali nimetoka, kama si Mungu singefika hapa niko leo siku ya leo. Lakini kwa msaada wa Mungu nimefika hapa, nimefika. Na kuhubiria hapa kwa runinga, na kuhubiria hapa kwa radio, na kuhubiria hapa kwa mtandao yote ya kijamii. Lakini sio kwa sababu ya bidii, bali ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mmoja nikafungiwa nyumba, nikamwambia kila utakachofanya niruhusu tu nitoe Biblia yangu, hizo vitu zingine ukafungie. Basi naye akawa mtu mzuri, akaniruhusu nikatoa Biblia na akafunga nyumba. Na nikaenda kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji. Alikuwa na kijana ambaye ni semeji yake, alikuwa anakaa kwake. Basi nikamwambia ninaomba uniruhusu nikuje nilale kwako, maana kwangu kumefungwa, nikiaminia Mungu anipatie njia. Sasa hiyo nikiwa mchungaji, nilikuwa mchungaji wa miaka 2 that time. So ndio ninashikashika mambo na Mungu. Na akaniruhusu nikaenda nikalala siku moja. Siku ya pili nikampigia simu, maana geti yao ilikuwa inafungwa throughout. Hakuchukua simu. Basi nikamtumia ujumbe nikamwambia niko hapa kwa gate, na saa hiyo ni saa 1 ya jioni ama ya usiku vile unaweza sema. Nikamwambia niko hapa kwa gate na gate imefungwa. Akanitumia ujumbe, maana simu alikataa kuchukua. Ujumbe ule aliyenitumia aliniambia kwangu kumejaa, sikuwa na otherwise. Basi bila shaka nikarudi, nikasema wacha niende kwa stage. Nikaenda kwa stage ile ambayo ni ya forward pale Nairobi Kayole Junction, wale ambao mnajua hapo. Basi nikaenda hapo kwa forward stage, hapo kwa hiyo petrol station hapo tulikuwa tunaita kwa Kidero. Basi nikakaa hapo kwa hiyo stage, nikakaa kwa hiyo magari, gari ikijaa ninashuka, gari ikijaa ninashuka, ninapanda hiyo ingine, gari ikijaa ninashuka, napanda hiyo ingine. Basi katika hiyo nilipokuwa ninafanya hiyo, Basi ikafika mwendo wa saa 3 na sijapata mahali pa kwenda kulala. Basi kila nilichofanya nikaenda kwa kipanda moja ilikuwa ya mchungaji mwingine ambaye mke wake alikuwa anafanyia hapo kazi ya kuuza mboga na nini. Nikasema huyo kwa sababu tunaingiana na wacha niende nilale kwa hiyo kipanda. Lakini makosa ni kwamba ile kipanda ilikuwa iko barabarani. Kasema pepo inaweza ikanishika ya kung'orota, basi nikang'orota hapo kama Tito. Nikiwa niking'orota pale basi wakanisikia, na watakaponisikia basi bila shaka wataniua. Kwa hivyo nikafanya uamuzi kusema kwamba sitalala kwa hiyo kipanda, na nikasema kwamba nitaenda. Kulikuwa na ghorofa ilikuwa inajengwa wakati huo, ilikuwa inajengwa supermarket pale Kayole Junction nyuma pale kwa ile supermarket ilikuwa inaitwa aje? Is it Neema Supermarket? Nyuma yake kulikuwa na ghorofa nyingine ilikuwa inajengwa hapo. Basi nikawa hapo, ninaenda pale, ninaenda ninapanda kulikuwa na mti wa stima, sio hizi ya siku hizi ambao ni ya mchanga ya simiti na nini, ilikuwa ni mti yenyewe, ile posti ya stima ya zamani. Basi nikawa ninatumia hiyo kama ngazi yangu ili nipate kuingia kwa hiyo ghorofa, maana ilikuwa inafungwa gate na hakuna mtu aliyejua ninalala hapo. Na ikifika siku ya Jumapili niko kanisani kama mtu yeyote yule, na hakuna mtu alikuwa anajua nyumba yangu imefungwa. Hata sitaki kushare na pastor, maana sasa nimeona hata pastor ameniangusha, so hata pastor wangu sitaki kumwelezea kama kukoaje. Na basi nikakaa pale muda wa wiki 3. Wiki ya tatu kukawa na Bishop Pius Mwiru akihubiri katika radio ambaye ni KBC. Ilikuwa mwendo wa saa 11 ya asubuhi. Basi alipokuwa anahubiri akasema ya kwamba kilicholiwa kwako basi Mungu atakurejeshea. Nikasema amen, na nilikuwa niko na shilingi 100 katika simu yangu M-Pesa. Basi nikasema wacha nitume hii sadaka ambaye ni ya enye niko naye. Na saa hiyo sijui kesho nitaamka nikule nini, na sijui nitaenda nilale wapi, bado ninalala hapo. Basi nilipotuma ile 100 nilikuwa naye, the following day nikalala. Hiyo hiyo sasa asubuhi ilipokuja, basi jioni yake ikafika, nikarudi nikalala hapo tu. Nilipolala pale, basi hapo nikaletewa ndoto, nikasikia sauti inaniambia usisahau kile nimekutendea na kile nitakachokuja kukutendea. So swali yangu nikajiuliza, ninaweza kuwa aje Mungu umenitendea na hapo umeniacha ninalala nje kama mnyama? Lakini nikasema nisiulize Mungu maswali, nikamwambia Mungu vile umesema this okay. Basi katika hapo the following day nikaamka nikakuta kuna watu ambao wamegundua ninalala kwa hiyo building ilikuwa inajengwa. Maana kuna mmoja aliniuliza ni kama tulikuona ukishuka hapo, maana nilikuwa naingianga hapo saa 4 na ninatoka saa 11. Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nimeweka hapo ndio nilikuwa naendea. Nikasema sitarudi hapo maana wanaweza wakaniongojea. Nikaenda pale Sirota kwa karabati, kuna karabati kwa pale Sirota. Naongea na wale watu mko Nairobi. Pale ukielekea Njiru, kuna hapo Sirota hapo, kuna karabati ilikuwa hapo. Basi nikaingia hapo, nikalala hapo. Ilipofika mwendo wa saa 6 ya usiku kukawa na mvua. Na ile mvua iliponyesha basi ikakuwa yale maji yanaelekeshwa mkondo hapo kawaida inaelekeshwa kwa mtaro. Basi yale maji yakakuja katika mahali pale. Sasa ikakuwa kwamba nilistukia tu maji yananiguza, nikasikia ni nini ambayo imekuwa baridi. Kumbe ni maji yanakuja pale kwa karabati pale nilikuwa nalala. Unaponiona unione testimony living. Basi nikaamka hapo na nikatokea pande ile ingine ya Sirota, kulikuwa na miti ya program pale. Nikatokea na hapo. Maana sina mahali pa kwenda, na saa hiyo imekuwa sasa ni saa 7, sina njia ya kutoka hapo, na nikipatwa nitauliwa. Obvious Nairobi ukipatikana usiku utauliwa na wakora. Basi nikaamua nikasema wacha nikae kwa hii hapa kwa hii miti mpaka kukuje. Nikanyeshewa, hiyo mvua ikanyesha mpaka saa 9. Lakini sina mahali pa kwenda na sina njia nyingine. Basi ikabidi nikaa hapo ninyeshewe. Na kulipokuja Basi nikaenda nikarudi pale forward tu. Kulikuwa na mama mmoja yule, sijui kama huyo mama bado ako na niende hata nikuwe baraka kwake. Alikuwa anafanya kwa hizo joo za kanjo bale karibu kwa ile mafuta ya Total. Sijui kama bado huyo mama hako ama hayuko. Basi nikaenda hapo nikamwambia sina fedha, lakini nahitaji kuoga, maana kulikuwa na maji kwa zile bafu. Basi akaniambia we ingia tu uoge. Nikaingia nikaoga, na sina nguo ya kubadilisha wakati huo. Nguo zangu ambazo nilikuwa nimepata basi nimeacha kwa jamaa mwingine, na singelala kwa huyo jamaa kwa sababu walikuwa nakaa na dada zao na walikuwa nakaa nyumba ya bed sita. Basi sasa nikarudi hapo, nikaenda nikamwambia naomba tu mnisaidie nguo ya kuvaa. Kulikuwa na dada yake mmoja, akachukua zile nguo akanipatia. Aliponipatia basi akaniambia hizo yenye umevaa niachie tu, nitakufulia. God bless you so much kwa kujitolea. Basi nikamwachia zile mavazi zangu nilikuwa nimenyeshewa nazo, nikamwacha akafua hizo nguo, na alafu kisha mi nikapewa zingine nikafaa. So nikawa nimeacha zile nguo pale, ninaenda nabadilisha narudi, nabadilisha narudi. Sasa zingine wananipatia chakula. Hapo ndipo Mungu akafanya njia mwezi mzima nikiwa nalala nje. Mwezi ulipokwisha, basi kulikuwa na mama mmoja Mkamba. Nilikuwa nimemuombea hapo nyuma na mimi sikuwa hata ninakumbuka. Akanipigia simu akaniambia kuna kazi nimepata mahali na tunaenda na mume wangu, maana ni kule mume wangu anakaa. Basi naomba ukuje uniangalie nyumba, utafute kijana mzuri hapo kanisani, basi unaweza ukamleta ili aangalie nyumba mwenye hata haribu vitu. Basi mimi katika ile nikaona Mungu amekuja mwenyewe achatumana. Nikamwambia ninakuja nichukue kifunguo, alafu baadaye nitashughulika nitafute ni nani ambao nitakayemleta pale. Hakujua ni mimi sina nyumba, lakini kwake anafikiria nitafute mtu wa kumweka hapo angalie nyumba hiyo. Basi nikaingia kwa ile nyumba nikaanza kulala hapo. Nikawa natandika chini nalala hapo. Natandika chini, nilikuwa natandika magunia na mavazi zile ambapo nilikuwa nazo, nikaenda sasa nikasichukua, maana singeenda kulala kitanda yao. Basi nikawa nalala hapo, nalala hapo, nalala hapo. Nikalala wiki 3 pale kwa ile nyumba. Na hiyo wiki 3 ilipokwisha, basi akanipigia simu akaniambia tumekuja. Hawakuniambia wanakuja, lakini walifika ndiye akaniambia tumekuja. Sasa hiyo mimi niko kule kunaitwa Kariobangi. Nikamwambia basi nakuja, nitawaletea kifunguu. Basi nikarudi mwendo wa saa 11 ya jioni. Nikawapatia ile kifunguo ambao walikuwa wamenipatia. Na ikawa Mungu amenisaidia, nimepata shilingi 1000 ndio nilikuwa naye kwa mfuko. Nikaaminia Mungu, nikamwambia nitatafuta nyumba Mungu mpaka unipatie, hata kama ni hii pesa kidogo niko naye, ninaamini nitapata nyumba. Nikaanza kutafuta, bahati mzuri nikapata nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya mabati ya ghorofa. Ilikuwa ya ghorofa ghorofa na ni ya mabati. Basi nikaingia hapo nikapata nyumba moja chini na ingine juu. Mama mmoja akaniambia pale ya kwamba hapa basi mwenye unalipa pesa ni landlord, maana caretaker walikosana na yeye. Nikamwambia naomba unisaidie na namba ya landlord. Nikapata ni landlady. Basi nikamuongelesha nikamwambia nimepata nyumba hii, nyumba ya hapa juu ndio nimeona iko sawa, kama ninaweza kubalika niingie hapo. Ni pesa ngapi? Akaniambia ni 2500. Nikamwambia basi nitakutumia hizo pesa. Kaniambia usitume maana ninakuja Sunday, hakuna hacha utume hiyo pesa, nitakuja nikuona hata mimi nijue ni nani ananilipa pesa. Huyo mama alikuwa na ugonjwa kwa mguu, kidonda kubwa sana kwa mguu. Basi alipokuja akakuja akapata mimi ni saa kwenda tayari kanisani, na maana alikuwa nasikia nimeenda kanisani, akakaa hapo akaniongojea. Basi mimi vile nilipokuja nikiwa na Biblia yangu, huyo mama akaniuliza, mbona unakaa kama pastor?
Maana nilikuwa nimefunga katai kangu vizuri na ninakaa official. Kanisa, mbona unakaa pastor? Kwani wewe ni pastor? Nikamwambia mimi ni pastor. Basi akaniambia hii kidonda imenisumbua na nimekuwa kwenda mahospitali lakini bado sijapona. Kama unaweza ukaniombee basi nitafurahia. Sijui aliaminiaje. Basi mimi nikachukua nafasi hiyo na nikachukua anointing oil, basi nikapaka yule mama kwa ile mguu na nikamuombea, nikasema hii kidonda ikauke, Mungu ijulikane unaishi milele. Basi yule mama akaniambia usilipe hiyo pesa, wacha mimi niende, nitakapoona Mungu wako nitakupigia simu. Basi mimi nikaachana hivyo, yule mama akaenda, hakujua sina pesa zote. Siku mbili baadaye akaniambia ile kidonda uliyoniombea mimi naona kana kwamba ile uvimbe imeisha, na katika hiyo uvimbe imekwisha tayari, hata nimeanza kuona imekauka. Kaniambia nitakuja Sunday basi nikuongereshe, usitume ile pesa. Basi Sunday ilipokuja ikafika, yule mama akaja tena akanikuta tayari mimi nimeenda kanisani. Akanipigia simu akaniambia nilichelewa kufika, lakini nilikuwa nataka nikuambie nimepona na ninakuja Monday. Asubuhi hiyo sikuwa naenda mahali, basi yule mama akakuja. Alikuwa anakaa mbali, hakuwa anakaa karibu na nyumba hiyo. Basi alipokuja akaniambia kwa sababu nimepona, nyumba hii nimekupatia miezi 3, usilipe chochote. Mimi weka hapo, mwezi wa 4 ndio utanilipa. Basi akanirekebishia stima ilikuwa na shida hapo, na yeye akaenda zake. Na hapo ndipo Mungu, kutoka hapo nilianza kumuona, sikurudi kufungiwa nyumba tena. Nikakaa mpaka wakati nilikuja kuoa. Nataka kuambia nini mtu wa Mungu siku ya leo? Ya kwamba wakati mwingine unaweza kuwa kuna hali ambayo unapitia na unasikia kana kwamba umefika mwisho. Unasikia kana kwamba hauna jawabu. Unasikia kana kwamba hauna njia ya kutokea. Lakini nimekuja nikutie moyo siku ya leo nikwambie ya kwamba yule Mungu ambaye aliyepata kutumana kwangu basi ako na uwezo wa kutumana kwako. Yule Mungu ambaye aliyepata kunikomboa basi ako na uwezo wa kukukomboa wewe. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba Biblia inasema kwamba anaokoa mtu kutoka kwenye shida yake. Anaokoa mtu kutoka kwenye shida yake. Anaokoa mtu kutoka kwenye shida yake. Mimi sijui siku ya leo ni shida aina gani ambayo unapitia. Labda mtoto amefukuzwa shule. Labda nyumba yako imefungwa. Watu hata wamejitenga na wewe. Lakini furaha kubwa ni kwamba licha kwamba watu watajitenga, Mungu hawezi akajitenga na wewe. Rafiki wa kweli ni Mungu Baba wa mbinguni. Wakati ambapo hata umenuka, Mungu bado anakupokea. Wakati ambapo watu wanaona haufai, Mungu bado anakuona unafaa. Wakati watu wanaona umekuwa mzigo, bado Mungu anakuja anakusaidia mzigo huo. Basi nataka nikwambie mpendwa siku ya leo ya kwamba ujue ya kwamba uko na Mungu ambaye Mungu aliye na uwezo wa kukutoa katika mateso yako, ambao yuko na uwezo wa kukutoa katika mapito yako, ambaye yuko na uwezo wa kukutoa hapo mahali ambapo umefinyiliwa. Pale Biblia inasema verse number 14, anawatoa katika udhalimu na ukatili, maana maisha yao ya dhamani ni ya dhamana kubwa kwake. Kwa hivyo Mungu atakutoa katika udhalimu, atakutoa katika ukadhiri ambao wamekufinyilia, atakutoa katika hao wanaokudhulumu, atakutoa katika hao ambao ni wakatili kwako. Anasema ya kwamba maisha yako ni ya muhimu na ni ya dhamana sana kwake Mungu. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi kula ambapo uliko siku ya leo, elewa ya kwamba maisha yako ni ya thamana sana kwake Bwana, ni ya thamana sana kwake Mwenyezi Mungu. Ndiposa anakutafuta siku ya leo ili akapate kutia moyo. Hakuna haja ya kujitoa uhai, hakuna haja ya kujidharau. Bwana uko na mkombozi ambaye anayetoa watu katika udhalimu na katika ukadhiri.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata koti yenyewe inaweza ikakosa kutoa haki kwako, lakini mbingu ikatoa haki kwako. Bwana asifiwe sana. My brother and my sister, ni jambo lipi ambalo unapitia siku ya leo? Ni lipi hilo ambalo unaona kana kwamba hauliwezi? Katika kitabu cha Luke chapter number 1 verse number 37. Luke chapter number 1 verse number 37. Bwana atakuokoa katika ukatili na udhalimu wao. Basi bado Biblia inasema hivi: kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo lililo ngumu kwa Mungu. Kwako kama mwanadamu linaweza likawa ngumu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza swali ukajiuliza, hapa nitatokaje? Hapa kweli kunaye siku ambaye nitakayeweza kutokea? Lakini nataka nikutie moyo mpendwa, nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu wetu ni mkombozi wa maisha yetu. Mungu wetu ako na uwezo wa kutukomboa kutoka kwa ukatili, wa kutukomboa kutoka dhiani, wa kutukomboa kutoka kwa mapito, kwa sababu nasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwake Mungu. Hakuna jambo ambalo ni mzito. Inawezekana siku ya leo mpendwa, hitaji lako ni mtoto, na mtoto umekosa kwa miaka mingi, watu wa kwenu wamejitenga na wewe. Nakumbuka kuna mama mmoja ambaye alikuwa amekaa kwa ndoa miaka 15 na hana mtoto, na anapata mtoto lakini huyo mtoto hawezi akarudi na yeye. Yaani anajifungua mtoto hospitalini. Na baada ya kujifungua huyo mtoto hospitalini, basi unakuta ya kwamba bila shaka yule mtoto basi unakuta kwamba hawezi akarudi, maana tayari mtoto anakufa. Lakini Mungu naye ni mzuri. Na maandiko yanasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Basi katika yule mama akatumia ile jambo ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Wakafika mahali katika familia yao wakasema ya kwamba basi afukuzwe. Wakasema ya kwamba afukuzwe huyo mama kwa sababu ya kwamba hana mtoto. Alikuwa amepata watoto 6 na wote hakuna mtoto alikuwa anarudi na yeye kutoka hospitalini. Anapata wanakufa. Wengine unakuta wamekufia tumboni. Mpaka watoto 6. Basi yule familia ya kina mzee, ninakwambia story ambayo ni ya home kwetu, sio story ya Abnuas na Kaya. Basi wakawa katika ile familia ya kina mzee wamemtenga, maana wanamuita tasa. Lakini yule mama na mzee wake walikuwa wanamwaminia Mungu. Walikuwa wanamwaminia Mungu. Na mzee yule hakusema wacha nitafute mke mwingine nilete kwa niaba ya huyo. Waliamini siku moja watapata mtoto. Familia ya kina mke wakasema kama huyo msichana wetu amekushinda, hatuna hata wewe mfukuza akuje kwetu, arudi nyumbani kwao. Lakini yule mzee akasema hata kama atakosa mtoto basi ni wangu na tutaishi, maana nilimpenda yeye. Wakakaa. Baadaye mtoto wake wa kwanza alipata ni kijana, na alimpata akiwa na miezi 7. Huyo mtoto akaishi. Wa pili akaishi. Leo tunaongea na wewe yuko na watoto watatu. Wale watu ambao walimuona kwamba ni tasa kwa sababu ya kumwongojea Mungu, leo yako na watoto wazuri. Leo yako na maisha ya kupendeza. Ile nyumba anayoishi si kanyumba, anakaa nyumba ya kupendeza. Na wale waliomuona tasa, basi hakuna mahali wanaonekana. Nimekuja nikwambie nini mtu wa Mungu siku ya leo? Ya kwamba hakuna jambo ambalo lisilowezekana. Inawezekana wewe ndiye ule umetengwa kwa sababu ya kwamba hauwezi ukapata mtoto. Lakini kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Ana alipata mtoto baada ya kukejeliwa, akaonekana ya kwamba hafai.
Mpaka akawa Penina anamuuliza, wewe, kwani wewe kunaendanga aje? Mume ni mmoja, lakini wewe huwezi ukapata mtoto. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kumwambia ya kwamba wewe ndio uko na shida, mume wangu hana shida. Lakini maana Ana aliongojea Mungu, Mungu alimfuta machozi. Kuna mtu ambaye nazungumza naye siku ya leo, basi umelia vya kutosha. Hakuna mtu ambaye wa kukufariji, hakuna mtu ambaye wa kukutia moyo, hakuna mtu wa kukwambia inawezekana. Lakini nataka nikwambie mpendo ya kwamba mwaminie Mungu ambaye anafanya njia pasipo na njia. Wana wa Israeli wanatoka Misri, na wanapokuwa njiani wakitoka Misri wanafika kwenye bahari ya Shamu, hakuna njia ya kutokea. Wakiangalia nyuma wanaona maadui, wakiangalia upande wanaona milima, wakiangalia upande mwingine ni milima, wakiangalia mbele ni Red Sea. Hawakuwa na njia ya kutokea, wakaanza kumlilia Musa. Lakini maandiko yanasema in the book of Exodus chapter number 14 as from verse number 15, wakati walipomlilia Musa, naye Musa akamlilia Mungu, naye Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli ya kwamba wakasonge mbele waone wokovu ambaye nitakayewatendea leo. Nami nimekuja nikwambie kama kuhani wa Bwana ya kwamba mpendwa, hapo umefika, hakuna njia. Basi wewe endelea kumwaminia Mungu, basi wewe endelea kumtegemea Mungu, basi wewe endelea kuomba Mungu. Iko siku mpendwa atakukumbuka, maana katika mapito yako kesho yako ni ushuhuda. Ndiposa siku ya leo naweza nikakusudia nikakuambia ya kwamba Mungu anaweza, ni kwa sababu nimemuona kwangu akiwa anatenda kwa maisha yangu. Basi ndiposa ninataka nikwambie nawe siku ya leo ya kwamba mapito unayopitia siku ya leo basi ni ushuhuda wako wa kesho. Alo, ni ushuhuda wa kesho, maana hakuna ushindi pasipo mpendwa vita. Hakuna graduation pasipo mtihani. Kwa hivyo katika mapito unayopitia siku ya leo, basi uelewe ya kwamba ni mapito ya ambao ni mtihani wako, na hakuna ambao inayokuwa permanent. Iko siku mpendwa inafika mwisho. Nataka niambie mtu ambao unanitazama siku ya leo ya kwamba kama Mungu aishivyo milele, atakutoa katika shimo ya uharibifu, atakutoa katika shimo ya umaskini, atakutoa katika shimo ya magonjwa, atakutoa katika shimo ya kukataliwa, atakutoa katika shimo ya kulala njaa, atakutoa katika shimo ya kukosa mavazi. Nimesema mavazi nikakumbuka siku moja nilikuwa na navy blue trouser na ilikuwa imeparara. Umeiona nguo imeparara ambako unashindwa ni kara gani? Lakini mimi nilikuwa najua ilikuwa navy blue. Imeparara. Nasa nikawa hata kiatu siwezi nikanunua, nikawa navaa slippers. Ukiona mwanaume akivaa slippers, basi ujue maisha imemfikisha mwisho. Usifikirie ni njaro na usifikirie ni starehe, ni mwisho wa dunia ako. Basi nikawa natembea na hiyo slippers, natembea town. Siku moja anti yangu akanikuta. Akaenda akauliza mama, kwani yule kijana yako alikuja akagoroka? Mama akamuuliza, kwa nini? Huyo kijana ni kama amekuwa wazimu. Kwa nini unasema hivyo? Akamuuliza, ulimuona lini mwisho? Kamwambia nimekaa sijamuona kama wiki mbili. Maana sasa sikuwa naenda kwetu. Nikienda kwetu naona kama wananiongezea shida kwa sababu hakuna kitu wananisaidia. So nikawa nisisikii kwenda huko mimi. Basi akamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Kamwambia mimi nimemkuta amevaa slippers ya blue na yellow. Na kujua hiyo slippers yenyewe sijanunua. Nimeenda huko kwa chokori, nimeokota hiyo. Nimepata bahati mbaya ni miguu ile ingine na ingine. Sasa imebidi ya kwamba sasa nivae linganisa ya slippers. Wewe sijui kama umefika hapo. Sijui kama umefika hapo. Lakini ndio mimi leo ninakuhubiria. Leo hii ndio hii mimi nakuhubiria. Na sina kiatu pea moja. Na sina nguo moja ya kuvaa. Niko na nguo ninaweza vaa one by one na nikavaa mwaka mzima bila kurudia nguo. Na ni yule niliyekuwa sina hata ya kubadilisha. Kuna mavazi nilitoka Mombasa sijawahi vaa tangu nitoke Mombasa, na ni 3 years now.
Sijui kama kuna mtu unanielewa. Ni kwa sababu ya nini? Wakati Mungu atakutoa katika lindi la umaskini, wakati Mungu atakuamua kukufuta machozi, mpendwa, unakuwa na ushuhuda. Hiyo ni ushuhuda niko naye siku ya leo ya kwamba ninaweza nikabadilisha mavazi. When my son alikuwa anazaliwa, huyo ndio tulikuwa na mapito mabaya sana. Niko na 100 kwa simu yangu na ni COVID-19. Kuenda hospitali ni ambulance, maana ilikuwa ni lockdown, hauwezi ukaenda usiku. Ilikuwa saa 1 isipate mtu nje. Sasa hiyo ndio time, na mama ndio huyu naye saa 9 ndio anaanza uchungu wa kujifungua mtoto, na hiyo 20,000 ya ambulance, maana nilikuwa nimeulizia ambulance ni 20,000, sina, niko na 100, not 100,000 but 100 shillings in my M-Pesa. Basi nikapiga hesabu nipigie jamaa mwingine wa motorbike ili akuja nipeleke. Nikakumbuka huko tutatandikwa, maana polisi wamepewa order, hakuna mtu wa kupita hiyo masaa usiku. Nikaambia Mungu, kama ninatoa pepo, si hata hapa unaweza ukasikia. Nikaambia wewe mtoto utulie, ukae mpaka asubuhi. Mimi mambo ya kusumbua usiku wachana naye. Mama akaniambia nasikia kama ile uchungu imetulia. Nikamwambia hebu turudi tulale kidogo. Na tulilala, akaenda hospitali sijui saa 3 ya asubuhi, na alienda na motorbike. Na saa hiyo hatuna hata pesa ya kununua ile inaitwa nini? Hatuna pesheni, hatuna fasi, hatuna kitambaa, na mtoto ndio huyu anazaliwa. COVID-19 imekamata kila kitu. Lakini katika hiyo Mungu alitumana Reverend Sarah, Mungu akubariki sana. Nikampigia nikamwambia msichana wako ako hospitali na anajifungua mtoto. Akaniambia ni sawa na Mungu aonekane. Akamtumia 3000 na ambapo hatukuwa tumesema tuko na shida gani. Na hapo ndipo mambo ikaanzia hapo, baraka za Mungu zikaanzia hapo. Hapo ndipo nilijua kuna mtoto anaweza akazaliwa na akazaliwa akakuja na baraka zake. Akakuja na baraka zake. Wale walikuwa nasema sasa wacha tuone kama atafaa nini mtoto wake. Mtoto wangu aomba ombi nguo. Natia mtu moyo ambaye uko hapo, umesemwa vile nilivyosemwa, umetengwa vile nilivyotengwa, umechukiwa vile nilivyochukiwa. Basi nimekuja nikutie moyo mpendwa, nikwambie ya kwamba there is God in heaven who hear our prayer. There is God in heaven. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unapomuita Mungu anaitika. Nataka nikwambie mpendwa siku ya leo ya kwamba no matter what you are passing through today, but ukumbuke ya kwamba God is our deliverer. Ako na uwezo wa kukuokoa, ako na uwezo wa kukomboa kutoka kwa kila mapito ambao unaopitia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati ambapo umefinyiliwa, ako na uwezo wa kuja kuondoa hilo jiwe ambalo limekufinyilia. Hebu tuende pale katika kitabu cha Job, Ayubu. Mimi nimekuja tu nikutie moyo na nikwambie ya kwamba inawezekana. Nikwambie ya kwamba inawezekana. Nataka nikwambie ya kwamba inawezekana. Job chapter number 4, chapter number 5 and verse number 19. Job chapter number 5 verse number 19 to number 21. Atakuokoa katika maafa ya zaidi ya mara moja, katika bara la mwisho la uovu atakuuguza. Wakati wa njaa atakuokoa, Na kifo. Katika mapigano makali atakuokoa. Katika mapigano makali atakuokoa. Katika bara la njaa atakuokoa. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba maafa zaidi ya moja. Kwa hivyo wakati maafa yanakuja ya njaa atakuokoa. Wakati maafa ya ndoa inakuja atakuokoa. Wakati maafa ya njaa inakuja atakuokoa. Kwa sababu Mungu wetu sio kama mwanadamu. Wapendwa, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu afiki mwisho. Wanadamu ndio hufika mwisho. Wanadamu watakapokusaidia leo, kesho watakuwekelea chini, maana wamechoka. Na ndio maana hata mama zetu waliotupepa kwa mgongo, basi kuna nyakati ambapo walifikisha wakasema, sasa kaeni chini, tembea kwa miguu. Sasa si kupepwa tena, maana tumekuwa watu wakubwa, sasa ni kutembea kwa miguu zetu. Basi uelewe ya kwamba wanadamu choka, lakini Mungu hawezi akachoka na mzigo wako. Nasema ya kwamba atakuokoa wakati wa njaa, atakuokoa na kifo. Wakati wa mapigo makali atakuokoa. Bale tunapoenda kumalizia 21. Utakingwa salama na masambulio ya ulimi, wala hautaogopa maangamizi ya chapo. Hautaogopa maangamizi ya chapo. Haleluya. Atakukinga na kila hali yote ya mapigo, na kila hali yote ya maangamizi, na kila hali yote ya kufinyiliwa, na kila hali yote ya njaa, na kila hali yote ya kifo. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atakulinda, atakukinga. Wakati wa COVID-19 ni Mungu alitukinga, sio corona, si barakoa, si sanitizer, ni Mungu alitukinga. Hata kwa Ebola atatukinga bado. Wale wakiamua wajenge quarantine Kenya na walete quarantine, walete Ebola hapa Kenya, bado Mungu atatulinda. You have nothing to fear so long as you have God in heaven. Hallelujah. Bwana atakukinga, atakuepusha na maafa hayo, atakuepusha na hataki zote, because God is always faithful. God bless you so much. Nikipata muda, Mungu akitujalia, wanapoendelea kurekebisha ile chaneli zingine, basi wakati wataniarifu niwe hewani, nitapata nafasi hiyo. Nataka kuongea nitakaporudi hewani, nataka kuongea mapigo ya ulimi, mapigo ya ulimi ama madhara ya ulimi. Nitarudi hapo Mungu akinipatia hiyo nafasi. Lakini napoenda kumalizia neno hili, mpendwa, nikwambie ya kwamba aminia Mungu, mtegemee Mungu kwa kila hali na yeye atakuokoa. God bless you. Uko hapo hujaokoka na ungependa kuokoka ama ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo uniokoe. Nimekataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu, unifanye mwanao. Bwana Yesu, uniokoe. Kuanzia leo nimeamini na kukiri kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Sema amina. Basi nataka kuomba na wewe uko hapo nyumbani, chukua maji yako hapo, Weka maji yako kwa kikombe. Uko hali ambao unapitia, ungependa nataka kufanya muujiza hapo nyumbani. I'm the man of miracle. Basi chukua maji yako hapo kwa nyumba yako. Usiseme hii maji ni ya Nigeria kwa sababu ati na bishop wangu anatoka Nigeria. Hii maji ni yako, chukua hapo kwako nyumbani kwako. Alafu tuombe. Uone kile Mungu atakapofanya. Kama unaamini, na kama uamini usiweke hiyo maji. Naomba na wale wako na imani kwangu, wale nimetumwa kwenu, chukua maji hapo kwa nyumba. Umechukua maji? Basi weka hapo. Shika hayo maji kwa mkono wako mmoja, ingine elekesha kwenye screen. Kama unatumia runinga, kama unatumia radio, shika hiyo radio. Kama unatumia mtandao yote ya kijamii, pia elekesha mikono yako kwa hiyo screen. Just connect yourself in the spiritual realm. Na ninaamini ya kwamba Mungu ataachilia muujiza hapo. Kuna wengine mtaanza kutapika vitu mlivyolishwa kwa usingizi. Kuna wengine ambapo mtakuta kwamba ndoto mnaota ndoto mbaya, sitawaondokea spiritual wife, spiritual husband, sitawaachilia. Kuna maroho ambayo yanawapiga, Mungu ataondoa katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako basi tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetenga ili tupate kuingia hewani. Nabariki mpendwa huyu Bwana kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Nakemea kila maroho yote yanayompiga mama huyu, mzee huyu, kijana huyu, mtoto huyu. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, Baba, achilia neema na achilia kibali katika jina la Yesu. Bwana tawala na uonekane katika jina la Yesu. Anapoenda kunywa maji haya, anayeota ndoto zote mbaya zikaondoke katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa na apone, aliye tasa na apate mtoto, aliyekosa kazi na apate kazi, aliyefinyiliwa na mapigo yote ya kila aina imwachilie in the name of Jesus. Baba, ninatakasa maji haya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana utawale na kuonekana. Naombea hata huyu aliyeokoka Baba mikononi mwako. Na muombea Bwana neema na kibali. Nakemea kila roho yote ya kumrudisha nyuma katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana hata utukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hiyo maji. Basi Bwana akubariki na kutenda mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hii, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Kwa wale upande ule wa pili wa studio, God bless you so much kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia iliyo sawa, na mnapoendelea kushughulikia hiyo channel nyingine, Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Wale mlikuwa mnahusika kwa upande wa vyombo ili tuweze kuwa tunasikika vizuri, God bless you so much. Na kila mmoja mahali popote ulipohusika, wote wasikilizaji na watazamaji, God bless you so much. Jina langu ni Apostle Daniel G.M na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Bwana akubariki na amenibariki pamoja nami, pamoja na familia yangu. Bwana akuinue na akubariki na akutende mambo makubwa. Na pale Mungu akitakapo tujalia, basi nitarudi hewani, na nitakaporudi hewani pale masaa hiyo ya jioni katika Africa Time, basi tutakuwa na muda wa kufundishana na nitatoa unabii ambao Bwana alikuwa amenipatia jana, na ningependa nilete hewani ili kesho mtu aseme kweli nabii alikuwa amesema. Nilikuwa nisa post kwa Facebook, lakini nitasema katika runinga na katika radio ili msikize na mkwe wa saidi. Maana Mungu akisema amesema. Kwa hivyo nitasema kila Mungu amesema, na watu wachukue jukumu la kuomba na wakataa hiyo roho, kwa sababu ni roho iko na inahitaji watu wakataane nayo. Amen. Niliwaambia hapa kuhusu mambo na shule, nikasema mkatae roho ya moto shuleni. Wengine mlipuuza. Mnauliza kwa nini nabii hakusimamisha? Nabii kazi yake si kusimamisha, ni kuleta ujumbe. Wakati ambapo Mungu alitumana Yeremia akamwambia nenda waambie wale watu waache dhambi, na kama wataacha watachukuliwa utumwani. Walipuuza. Walipopuuza, Yeremia hakusimamisha wasipelekwe utumwani, walienda 70 years katika utumwa. Kwa hivyo nabii si kazi yake kusimamisha, nabii kazi yake ni kuleta ujumbe. Watakaotii wataokolewa, watakayepuuza watakutana na mkono wa Ibilisi. Kwa hivyo inategemea nabii akileta ujumbe, nani anayepokea. Ukipuuza basi naye ana shughuli hiyo.
Yeye amefikisha ujumbe wake. Mungu anasemaje? Tuwajulishe basi tusihesabiwe hiyo damu. So tunawajulisha tusihesabiwe hiyo damu. Wale watakayepokea basi wataokolewa. Kwa hivyo nitaleta hiyo unabii katika hiyo mwendo wa jioni, na Mungu akubariki. Na nataka kuleta katika runinga zote. That's why nimesema sitaisema saa hii, kwa sababu saa hii tumebakia na station mbili. Kwa hivyo sitasema kwa saa hii. Nitasema katika hiyo station zote, radio na runinga zote na mtandao yote ya kijamii. Hapo ndipo nitasema kile Mungu alisema, ili ifikie kila mmoja, watu waseme hakusema na hatukujua. Wakati ambapo Yeremia alipopeleka ujumbe, basi wakati ambapo yule mfalme alikuja kuteka watu nyara, aliuliza hapa kwenu hakukuwa na nabii? Wakasema kulikuwa na kijana mmoja kanaitwa Yeremia huko na kako huko gerezani. Na huyo mfalme akasema nenda mchukue huyo Yeremia atoka gerezani. Na maandiko yanasema kwamba naye Yeremia wakakula na huyo mfalme siku zake zote. Alikula na huyo mfalme. Kwa sababu ya nini? Alikuwa ni nabii. Na wale watu wa mji ule hawakumtambua, lakini wale watu wa Sodoma walitambua Yeremia. Kwa hivyo na mimi naweza kuwa ni nabii katika taifa letu la Kenya na nikakosa kutambulika na nikakosa watu wa kuniamini. Lakini katika hayo yote kuna mataifa basi yananiamini. That's why niko live all over the world. Ili wale wa mataifa yale mengine basi watakaponielewa na watakaponiamini, muujiza huo utendeke kwao. Maandiko yanasema aje? Yesu akasema, na katika haya yote basi nabii ana heshima kwao, maana aliwekea mikono na wachache ndio waliopona. Kwa hivyo si wote wanaamini nabii, na katika kwao afanyangi miujiza. Kule kwingine miujiza inafanyika. Nakumbuka kuna siku moja nilienda Nyeri na ile miujiza ilifanyika hapo, hata mimi sikuamini. Ilifanyika miujiza yenye sijawahi ona. Kuna msichana alikuwa anaenda auwe wazazi wake na yeye ajiue, na hapo alikombolewa hapo, na ni kwa kuamini tu. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukaamini na Mungu akakusaidia. So God bless you so much. Bwana awainue na awatende mambo makubwa. Tukutane hiyo majaliwa yake Mwenyezi Mungu wakati huo mwingine. Shalom, shalom, shalom.